The goodness of Jesus Christ.
Shalom, Habari yako?
Shalom. Salama.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Peter Nelson Shango, natokea Bunju.
Na umepata neema ya kuweza kuhudhuria ibada hii ya deliverance. Na hebu tueleze ni nini hasa ambacho kilikuwa kinakusumbua hadi kikapelekea wewe kuweza kufika katika huduma hii ya deliverance siku ya leo?
Namshukuru Mungu kwanza kwa huduma hii, Prophet Sanga, Jehovah Word, kwa neema ambayo nimeipata kufika mahali hapa. Mimi kwa jina ni mchungaji. Kutokana na changamoto za huduma, ninamshukuru Mungu siku ya leo ya deliverance. Nilipofika mbele ya nabii, akawa ameona vitu vingi sana kwangu. Kwanza akazungumza kwa habari ya madhabahu ambazo nimetoka zimenifunga, zimekamata mpaka huduma yangu. Lakini nashukuru Mungu siku ya leo nimepata neema ya kufunguliwa na huduma yangu imeweza kufunguka, na nabii amethibitisha kwamba ni neema Mungu tu, Mungu ananipenda sana. Kwa hiyo ninamrudishia Mungu utukufu kunifungua Mungu neno. Ninarudisha utukufu, na zaidi ya yote nilikuwa naonekana nimebeba mzigo sana. Kila nikisimama kwenye huduma naona uzito kubwa sana. Na ninashukuru Mungu leo ninajisikia mwepesi sana na ninaona neema kwenye huduma yangu, nitafanikiwa kwa kile ambacho nimekipokea kutoka kwenye madhabahu hii ya Jehovah Word.
Amen. Hongera sana, tunarudisha sifa na utukufu kwa Mungu Baba yetu wa kiroho Jehovah Word. Na kuna mtazamaji anayetazama kipindi na pengine ni mtumishi kama wewe, una neno gani la kumshauri?
Neno langu la kumshauri kama mtumishi wa Mungu, najua sisi wachungaji kuna roho ambayo inatembea kutokudharau neema inayofanya kazi kwa mwingine. Nashukuru Mungu kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho nakiamini katika huduma. Kubali kujifunza ili uweze kupiga hatua. Kubali kukaa chini kwa yule ambaye amevuka viwango zaidi, ambaye anatembea katika kweli, na utapata ufumbuzi wa huduma yako. Namshukuru Mungu kukanyaga kwenye madhabahu ya mtumishi wa Mungu Prophet Sanga. Mungu anamtumia kwa viwango vya juu sana. Neema iliyo juu yake ni kubwa sana. Ninakushauri kama mchungaji mwenzangu, umefika huduma imesimama na imekwama, hebu njoo muone, atakushauri, maana ana neema ya kushauri na watumishi iko juu yake. Ana roho ya utumishi na ana roho ya baba. Hazalau zehebu, haangalii dini, amesimama kwa kile ambacho Mungu amemwita. Na tumaini watumishi wa Mungu, wachungaji, njoo kaa kwake, atakuelekeza jinsi ya kuvuka na huduma yako itapasua katika jina la Yesu.
Amen. Asante sana, Mungu akubariki na endelea kutunza muujiza wako kwa kumwamini Mungu neno Jehovah Word.
Amen.
Amina.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.